Mange Kimambi inafahamika kwamba amekuwa akimshambulia sana Diamond Platnumz kwenye peji yake ya Instagram. Of course hiyo iko wazi, amekuwa akimponda sana kwenye vitu vingi. Yaani ni mara chache sana kuona anamzungumzia Diamond kwa uzuri. Sasa leo ni kama yamemshinda ameamua kushare ngoma ya Diamond, ngoma ambayo inaitwa Waah, ambayo amemshirikisha Koffi Olomide kutokea nchini Kongo. Sasa alichokifanya, ameweka video hizo ambazo zinamuonesha akiwa anacheza ngoma hii, alafu akaandika, sijahama timu jamani, ni vile tu lile toto la Mama Dangote bishi kama shipa, hata mtu ulichukie vipi lazima likukamate kiaina, ndo hivyo nacheza kishingo upande. Unaona, so anaandika hivi akisema kwamba hajahama timu kwa sababu Mange amekuwa akiwasupport watu wote ambao wanaonekana kama wapinzani wa Diamond. So leo kwa kushare hii anasema kwamba yeye hajahama timu, ila Diamond ni mbishi sana, hata umchukie vipi utajikuta tu unampenda ama kumkubali. So anasema kwamba ameamua tu kucheza ngoma hii ya Waah, lakini kishingo upande.
Au sio? Mimi nimejifunza kitu hapa kwa sababu unajua siku zote usitake watu wote labda wakupende, wakuone wewe ni bora au wakuone wewe unafaa sana, lakini fanya kazi kwa bidii, kazi yako itafanya watu wakuamini sana. Na kiukweli kama unavyosema, Mange ni mtu ambaye amekuwa siku zote anamponda sana Diamond, sio mtu ambaye labda anaweza akakubali ambacho anakifanya, anampinga.
That's right.
So nafikiri kazi siku zote inazungumza, na kiuhalisia hata mtaani unajua kipindi Chibu anaanza 2010 ile 11 12 hapo kuna watu wengi kwa hawampendi. Yaani mziki wake, yani tu kuna watu wanamchukia.
Yeah.
Lakini amekuwa na ile bidii ya kufanya kazi, amekuwa na nguvu sana. Kwa hiyo ile inamfanya mtu mwenyewe kumpenda. Yaani kazi na kufanya umpende msanii husika. So mimi nafikiri hii ni kitu kizuri sana. Kazi yako inazungumza. Fanya kazi kwa bidii, kila mtu na mziki mzuri ujifichi bwana.
Yeah.
Umeona, yani utamchukia mtu lakini kazi nzuri itakubamba tu.
And I think ni kitu ambacho pia kimeendelea kumfanya Diamond kila siku aendelee kuwepo kwenye masikio na midomo ya watu, kwa sababu asilimia kubwa ya page nyingi Instagram zimekuwa zikimwattack ama kumshambulia, sio?
Yeah.
So hii ni kama kuendelea kumfanya azungumze na vitu vingine, na ndio maana hata yeye hutaona hata siku moja anakasirika eti kwa nini fulani kanitukana, sijui kwa nini umenizungumzia vibaya.
Huwezi.
Huwezi ukaona kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinamjenga, pengine vinazidi kumtia hasira ya kuendelea kufanya vitu vizuri. That's why Mange leo anasema kwamba amejitahidi, yani ameshindwa kwa sababu Diamond hata umchukie vipi, itafika tu muda mwenyewe utaanza kumkubali. So anaicheza ngoma hii wa kishingo upande, which ni tafsiri yake ni kwamba ngoma hii ni nzuri ama ni kali. That's why hata yeye mwenyewe ameona hakuna haja ya kujizuia. Unajua kuna ile hupendi kitu sana ila kila ukienda sehemu unakisikia. Nakumbuka kwenye video ya Hussein Machozi utaipenda.
Utaipenda.
Ya, kuna yule jamaa alikuwa kila kona akipita anamchukia sana Hussein Machozi, ila kila kona akipita anakutana na bango la Hussein, akaanza kubandua yale mabango mtaani na nini.
Yeah. Umeona?
So ndo kitu ambacho pengine Mange kinamkuta, kwa maana kwamba anamchukia sana Diamond, lakini akipita Instagram na kwenye either kwenye television ama sehemu nyingine zote anakutana na ngoma yake. So hakwepeki, yani hakuna namna ya kumkwepa. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta tu nayo mwenyewe inabidi uikubali kiaina, kama Chidi Benz ambavyo anasema.
Wanasema kwamba uso wako unachukia kipaji changu, ila moyo wako unafurahia sauti yangu.
Chidi anakuambia wanakubali kiaina.
Yeah, kwa hiyo mwisho wa siku yani mimi nasema unaweza ukachukia mtu, ukamchukia msanii umpendi tu bila sababu za msingi au tu labda maisha yake ambavyo anaishi huyapendi. Tunaelewa kwamba unaweza kuchukia maisha ya msanii, umeona mambo yake ambayo anafanya, lakini inapokuja swala la kazi, unajua mziki bwana, mziki uko tofauti sana. Bele na Joh Makini na ngoma yao inaitwa Vitamin Music. Umeona, ni nyimbo ambayo anasema mziki unaweza kumponya hata mgonjwa. Yaani mtu anaweza labda na stress zake, lakini akisikiliza ngoma yani inampa faraja. Angalia watu ambao wanaachwa au mapenzi yanawaumiza, wanakwenda kwenye mangoma yale ya kulialia mapenzi yale, Westlife sijui zile kina Kasimu Mganga, mtu anasikiliza muziki. So nafikiri kazi nzuri ya muziki inaweza ikafanya ukapenda muziki wa msanii unamchukia. Msanii umpendi kabisa, lakini muziki wake unakufanya unakuwa una enjoy.
Yeah.
Kwa hiyo kwa Diamond naamini sio Mange peke yake. Kuna watu wengi wanamchukia Mondi. Hawampendi tu, wako tofauti naye, lakini kazi zinakufanya upende. Kwa hiyo Mange napenda ameongea ukweli.
Yeah.
Kwamba ngumu kumeza hiyo.
Wanasema mtu anapokushambulia usikasirike, ila chukua yale mashambulizi kama mawe, ama mtu akikutupia mawe chukua yale mawe, jenga daraja, vuka, songa mbele, au sio?
Yeah, kabisa.
So ndio kitu ambacho pengine Diamond amekuwa akifanya siku zote. That's why ana watu ambao wanamkubali sana, na of course hawakosekani ambao hawamkubali pia.
Au vipi? Jana nilikuwa napita Instagram by the way, nikakutana na moja ya clip wabongo wameunganisha kwenye kile kipande anachukua anaweka wa.
Naweka wa.
Sasa kwenye kuchukua ni wameweka baby mamas wote wa Diamond wale watatu, kwa maana ya Zari, Hamisa na Tanasha.
Yeah.
Picha ya kwanza anaweka Diamond ambapo amekutana na Zari, wakati sio Zari sio mjamzito, ndo inaingizwa kwenye kile kipande anachukua.
Zari. Amechukua hapo. Eh.
Alafu kwenye anaweka wameweka picha ya Zari akiwa mjamzito. Wa ndo matokeo sasa ya mtoto.
Eh.
Wanaweka picha ya Nillan pamoja na Tiffah. So anachukua anaweka wa, anachukua Hamisa anakuwa naye anaweka hivyo, ni wametengeneza namna hiyo.
Ah. Wow.
Mwisho wa siku mtoto anapatikana. Kwa hiyo ni ngoma ambayo sasa hivi yani ina trend kwa namna nyingi sana huku kwenye platform za social media na sehemu nyingine, kwa sababu maybe ya ilivyo, na Diamond of course amekuwa na uwezo huo wa kutengeneza ngoma ambazo utakutana nazo katika engo tofauti tofauti, either kwenye radio, kwenye TV ama mtaani ama social media, watu wameifanyia chochote kitu, au sio?
Nafikiri yeah.
So ni namna ambayo unaweza kusema hata Mange mwenyewe, by the way, hata hiyo clip Mange alipost, ndio maana anasema anaikuta hii ngoma karibia kila kona.
Yeah, nafikiri na mimi nita hiyo anachukua naweka wa nitakufanyia na wewe. Inabidi ni kuedit na ni edit.
Mimi na nini sasa? Hizi sina mtoto sasa wa nini?
Sasa utajua nitafanyaje. Nachukua yani nachukua mtu ambaye ulichukua ukaweka wa. Wako wawili tunajua, sio wawili tu wale au sio wengi sana by the way, wawili tu.
Hapana. Nani? Hapana, sidhani kama unazungumza na mimi wewe.
Sema hongera sana bro.
Sidhani kama unazungumza na mimi.
Unani inspire kweli kweli, inabidi nifuate nyayo zako.
Mimi au wewe sasa?
Utaniambia uliwezaje wezaje.
Mimi au wewe? Anyway, ngoma ya Diamond by the way imekuwa ikitrend katika nchi mbalimbali.
Eh?
Nchi nyingi sana ina trend. Kwa maana ya kwamba inaendelea kufanya vizuri. Hapa Tanzania bado iko nambari 1. And of course Diamond by the way alishare moja ya posti kwenye Insta story kuzungumzia ngoma yake ambapo inaendelea kufanya vizuri kwenye maeneo ama mataifa mbalimbali.
Yes. Ina balaa mwanangu, ina balaa zito sana yani.
Of course anaposti watu wengi sana ambao wanaicheza hii ngoma. Aliandika number 1 in Belgium, au sio? Yeah, so inaongoza vile vile kwenye nchi ya Ubelgiji.
Belgiji huko mzee.
Yeah, ambapo namba 3 namuona kuna Mariah Carey, namba 2 kuna ZKR Freestyle, alafu namba 4 kuna Fally Ipupa Likolo featuring Ninho.
Hatari. Falia na balaa.
Namba 5 kuna namba 6 kuna Shawn Mendes. Namba 7, namba 8 kuna BTS. Na kutajia ni wasanii ambao pengine utakuwa unawafahamu. BTS ni maarufu sana, au sio?
Yeah.
Namba 10 mwingine ambaye unaweza kuwa unamfahamu hapa ni Ariana Grande.
Yeah. Ah, namuelewa sana huyo.
Yeah, so imagine Diamond kukaa kileleni akiwaongoza watu kama hawa. Kuna namba 16 Lil Nas, rafiki yako ambaye amefanana naye.
Nawe.
Yeah. So imagine ngoma yake imeweza kuongoza huko Belgiji ikifuatwa na wasanii kama hawa ambao tunafahamu wakubwa sana duniani. Mariah Carey tena ngoma yake ni mpya, imagine imeenda kukaa namba 3.
Mwanangu. Lakini kuchukua kuweka wa namba 1.
Yeah. Yeah, namba 1.
Hapa napitia YouTube ina siku 5 lakini views milioni 7.5.
7. Yeah.
Milioni 7. Kwa hiyo ndani ya
Of course imefikisha siku 7 ndani ya siku 4.
unaona milioni 7.
Yeah, kwa hiyo hiyo umechelewa kuiona. Yes, imefikisha views milioni 7.4 ndani ya siku 4.
Ah. Woo.
Na Diamond alishare hiyo, aliandika over 7.4 million within 4 days and we still counting. Waah featuring Koffi Olomide, link in bio. Nikaona comments nyingi sana za watu wakimpongeza hapa.
Tena hapa
Comments kwenye ngoma hii ziko zaidi ya 27,000. So ameandika historia.
hey, hatari.
Of course utabiri wangu wa kwamba inaweza ikafikisha milioni 10 kwa wiki moja naona kabisa ukitimia, kwa sababu kama ndani ya siku 4 na milioni 7 tumebakisha siku 3 kukamilisha wiki, au vipi?
Hatari. Yeah. Yeah, unafika ndugu yangu. Oh, unafika. Nafikiri inaweza kaja kuwa ngoma ambayo ina views nyingi sana kwa Chibu.
Kabisa.
Kwa sababu
Hapa najua anapambana I beat ile record ya Yope Remix, kwa sababu Yope ina 100, inakaribia 130 huko.
Yope. Yope na balaa. Ikienda kwa speed hii, mbona fresh tu yani.
Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.
Yeah.